Nani ashawahi kaanisha na wa Uganda? Hao watu si wanakuwa wachafu? Ni wachafu na visirani. Hawapendi kuambiwa. And usipokutana na mtu mwenye ni Muislamu huko, I think wengine ni watu wanakaa tu, sijui, sitaki kutaja watu ya kwetu Kenya, lakini ni wajinga yani. Ni wajinga kiasi fulani. Sijui kama wenye wanafanya na wanawake wao ndio wako. Juu wanaume ni wajinga zaidi. Wajinga. Kama hapa tunakaa na mjinga mwingine hapa. Na akitokea kazi, hata umwambie, si sasa kuna joto. Miguu inanuka kama mafi tu. Lakini ukimwambia modo, si uende tu kabla uingie kwa nyumba uende uoshe hiyo miguu hapo. Juu maji iko hapo mingi na mfereji. Nakwambia wewe enjoy kunukiwa. Si ni mtu anakutafuta. Na unajua sisi wanaume huwa tunatafutwa sana. Ukiweza tu fanya tu kitu mbishana, unajua hasira ya mwanaume, unakasirika, unapiga mtu kofi. Mnagongana, mnarudishwa Kenya. Hiyo ndio njia moja ya shetani kukuja. So mimi shetani yangu inakuwa ya Uganda hapa. Na mimi namuangalia tu. So mimi sina shida on. Kwa sababu hii nyumba mtu kama atakaa hata siku mbili ametoka na hiyo jasho yenye huko huko, aseme yeye anaoga baada ya siku mbili. Ah? Na ni wale watu ambao hawajakatwa ile kifiringi. Hata mimi nashangaa, ni vile sitaki mambo mengi. Juu huyu tukiendelea hivyo itabidi either atoke ama mimi nitoke. Ha? Juu kuna mambo mengi, yani ana behave kama mtoto kabisa, hamwezi ongea, hamwezi pangana, hamwezi, anakuongelesha vibaya. Eh? Hata usafi yenyewe peke yake unaongeleshana vibaya. So kuoga, kwanza kuoga ni kitu ya maana. Mimi namwambia hata kama una nini, oga. Sasa mtu akiwa amekwambia na anaoga saa zingine mara mbili baada ya siku mbili. Hiyo miguu inanuka leo, akose kuiosha, oshe kesho sasa jioni. Itakuwa inanuka sijui kama kitu imekufa. Na ukimwongelesha hataki kusikia. Nakwambia wewe ati enjoy that smelling. Sio mpumbavu tu kabisa. Anyway guys, hawa watu ni wangumu. Ni wangumu kukaa na hawa. Sijui nyinyi wenye mnafanya na wanawake zao kazi wako hivyo ama wana akili kidogo kuliko hao wanaume. Anyway guys, subscribe and make sure you have comment there.